Nakuja swala la wanapokuwa maiti ni wengi, hal je, tunawaswalia makundi makundi, kila mtu swala yake, ama swala moja maiti wengi? Tunaswali swala moja, tunaswali swala moja, lakini wako tofauti tofauti. Kuna watu wazima na watoto, wanawake na wanaume, na kuna wema, kuna ambao kwamba si watu wema. Wote inabidi tuwaswalie, si ndio? Wamepata watu, Mwenyezi Mungu atusalim salama na safari zetu siku zote. Umepata ajali, Waislamu ambao swalieni maiti zenu hao hapo, wawapanga vipi? Si tumeelewana? Wawapanga vipi? Kwanza kabisa tunawatanguliza watu wema, wale ambao kwamba tunawajua hawa watu wema, tunawaanzisha wao katika kuwapanga safu. Na kama wengine hatuwajui kwamba ndio wema, basi tunawaweka baada ya wema. Na wengine wale mnawajua kwamba hawa sio watu wema, mnaweka mwisho. Hiyo namba moja. Na kama kuna swala la watoto, taanza watu wazima alafu kisha watoto. Lakini ikiwa kuna na wanawake, utaanza wanaume alafu ndo unakuja wanawake, kwa mujibu wa zile daraja, kwa mujibu wa zile daraja. Manake mpaka mwisho watoto wa kiume ndio wanaanza wanawake. Sisi tumeelewana? Watoto wa kiume kisha ndio wanawake. Na wanawake nao mbali na ile kwamba huyu mwema au si mwema, bali pia yule mwanamke aliyebaleghe ambaye kwamba ni mtu mzima, na wale watoto wadogo ndio wanafuata mwisho. Lakini linakuja huko kutangulizwa mwanzo, hal min jihati al-imam au min jihati al-qibla, mbele ni wa kwanza ni wapi? Maana sasa takuwa wamepangana hivi, si ndio? Kibla mfano ni huku. Je, hao bora tuanzia kule waje hivi wamalizikie kwa imam, kwamba kule ndio mbele, au mbele ni mbele ya imamu uende hivi? Kwa hiyo yule mwema tumwanzie hapa au tumwanzie mbele? Si tumeelewana hapo? Vipi, mtajaribu ha? Mbele ya imamu? Rai zote mbele ya maulama, mbele ya maulama hizi zipo, japo inaonekana inayotumika zaidi ni mbele ya imamu, ndio ambayo kwamba inatangulizwa. Lakini atakayefanya kinyume chake kwamba mbele ni yule kibla, ndo kama imamu mwenyewe, alafu anakuja huku kwa imamu, huyo haambiwi pia kakosea. Maanake kauli zote hizi mbili zipo mbele ya maulama.